Mzee wa upako Prophet Nyundo, fire by fire, jicho la Mungu. Barikiwa na Bwana. Mahali popote unapotufuatilia, tunabarikiwa sana na wewe. Leo nataka niongee na watu ambao sura zao zimechafuliwa, wamepakwa mavi, wamepakwa uchafu kwenye ulimwengu wa roho. Siku moja nilikuwa naonyeshwa na Mungu, nikaona mtu mmoja amelala, lakini pembeni wamemzunguka watu wenye wamevaa manguo meusi. Pembeni wameshika bakuli kubwa sana, na lile bakuli lilikuwa ndani yake kuna harufu mbaya sana. Mungu akaniambia humo ndani mna mavi, mna uchafu, mna kivinyesi vya miaka na miaka chooni. Sasa kilichofanyika ni kwamba yameenda kuchotwa yale mauchafu, yamekuja kupakwa na amekuja kusilibwa huyu mtu. Nikaona anapakwa usiku amelala, anapakwa kwenye uso wake, anapakwa kwenye nywele. Wachawi walikuwa wanampaka roho ya kukataliwa. Sasa Mungu akaniambia utafanya maombi na watu, utafanya maombi ya ufunuo na watamuona Bwana. Yaani mimi ni Prophet Nyundo, ni mtumishi wa Mungu. Wewe unayeniamini katika mafunuo haya, hili ni ua ambalo lina harufu nzuri sana. Lina harufu nzuri sana ambalo kila mtu, hata wewe pia unaweza ukatamani kulinusa na ukajisikia raha sana. Sasa mwenye imani, amini hichi kitu ninachoenda kukwambia. Amini kwa jina la Yesu. Ninakuombea ukawe unanukilia, ukawe na manukato mazuri. Shetani aliyekupaka mavi, kibali kikaondoka, akakupaka gundu kwenye uso wako, akafunga uso wako, ukawa unanuka mavi. Kila mahali kuna watu wanapita, kila mahali wanakataliwa, kila mahali anakataliwa. Akiongea kwenye familia, kaa chini, hatukuelewi. Yani chochote anachozungumza kwenye familia hawamuelewi. Sasa nataka niseme nini? Kwamba wewe umechafuliwa kwenye ulimwengu wa roho, na kama umechafuliwa kwenye ulimwengu wa roho, amekupaka uchafu wa chooni. Sasa ninakuombea ukanukiliwe kama hili ua linavyonukilia, ukanukilie kama hili ua linavyonukilia, ukanukilie kwa ladha hii, na ukaanze kupata kibali, uso wako ukawe na kibali. Biblia inasema Yesu ni alikuja kututakasa na kutuosha ili tuwe safi na tupate kibali. Na pokea kibali kwa jina la Yesu hapo ulipo. Pokea kibali hapo ulipo, ukanukilie kama ua hili. Unaweza ukalishika ua lolote ambalo lipo shambani mwako au lipo kwenye bustani yako, ukasema kama hii, unalikamata ile ua, unatamka maneno haya. Sema kama wewe ua unavyonukilia hivi, nikawe nanukilia hivi kwa jina la Yesu. Napokea upako wa kunukilia, napokea upako wa kibali kama ulivyo na kibali wewe ua, hadi nimekuchukua, hadi ninavyokunusa, nikawe na kibali, nikawe na harufu nzuri kuanzia kichwani mpaka miguuni, kuanzia kichwani mpaka miguuni, nikawe na harufu nzuri kama hivi, nikawe na harufu nzuri kwa sababu Yesu amenimwagia damu pale msalabani, amenimwagia damu pale msalabani, na nimekombolewa, nimekuwa huru kweli kweli. Kama Yesu amenikomboa, basi na mimi nikanukilie kama ua hili, nikawe ni mtu ambaye nanukilia kwa jina la Yesu hapo ulipo. Ukanukilie kwa damu ya Yesu, ukanukilie upako sio kuwa wa kawaida, ukanukilie ukatoke kwenye hivyo vifungo ulivyofungwa. Kutokana na ulivyofungwa umekuwa unanuka, wamekufunga vifungo vya kunuka, hata kazi zako haziendi, biashara zako haziendi, ndoa yako inasumbua, maisha yako yanasumbua, umejikuta upo kwenye wakati mgumu sana. Sasa Mungu akakufanyia neema ya ajabu ya kuua na kibali na kunukilia na kunukilia, ukanukilie sana sana sana, mtu wa Mungu. Na tumependa haya mazingira hapa nyuma unayoyaona, hii environment hapa nyuma tumeipenda, mazingira haya nyuma, yes, tumeyapenda yako hivyo, ndio tumesema tukuletee video za aina hii. Chukua namba hizi zitakusaidia pale unapohitaji maombi ya deliverance and counseling. Naitwa Fire by Fire Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Fire by Fire, Prophet Nyundo na Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Sipate shida napokuwa kuna wakati na maneno yanateleza, ni kwa ajili ya huu mwanya ambao Bwana Yesu amenipa. Ni prophet ambaye amenipa Mungu mwanya wa ajabu, lakini neema ya Kristo Yesu ikuangazie kwa jina la Yesu Kristo, kama ua hili linavyonukilia ukanukilia nawe pia katika jina la Yesu. Ninakubariki, ninakupenda.
Wewe ni wa thamani sana. God bless you. Ukawe na kibali. 0756568003, 0756568003. Call me please. Nakupenda na kuombea kwa Bwana. Amen, amen tena. Endelea kusubscribe na kulike na comment. God bless you. Amen.